Single mama wanaopitia maisha magumu, wengi wao huolewa na aina hii tano ya wanaume. Ni muhimu sana kutambua kwamba single mama wengi wanaopitia maisha magumu, wengi wao huolewa na wanaume wa aina hii kwa sababu ya ufukara wao, na ufukara wao wengi wao huamini kwamba wanapoolewa na mwanaume yoyote huamini kwamba wataweza kupata chakula. Kwa hiyo kupitia tamaa ya kupata chakula, wengi wao huweza kuolewa na aina hii tano ya wanaume ambao nitaweza kuwataja. Aina ya kwanza ambao mama wanaopitia maisha magumu huolewa na wanaume wa aina hii ni kwamba aina ya kwanza kabisa ni wanaume ambao ni waruwaru, yaani wanaume ambao kwa kawaida huwa wanaweza kubaka mtoto wa single mama au watoto wa single mama. Sio jambo la kushangaza kusikia kwamba baba wa kambo kambaka mtoto wa mwanaume mwingine, yaani mtoto wa mwanamke ambaye amefunga naye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba single mama wengi wanaopitia maisha magumu, wengi wao huolewa na wanaume waruwaru ambao ni rahisi kuwabaka au kumbaka mtoto wa yule mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Na pia single mama wengi huolewa na aina nyingine ya wanaume ambao hutumia mabavu hususani kwa kumpiga mwanamke au kumpiga mtoto pale anapokuwa amekosea, haijalishi amekosea kwa bahati mbaya. Hii pia ni mojawapo ya aina fulani ya wanaume ambao single mama wanaopitia maisha magumu huolewa nao. Na pia single mama wengine au single mama wanaopitia maisha magumu huolewa pia na aina hii ya wanaume ambao huonesha wazi chuki au huonesha chuki ya kumtenganisha kati ya mtoto au watoto na mama. Yaani anaweza akamwambia mke wake kwamba mimi nimekupenda wewe, sijapenda watoto wako, kwa hiyo watoto wako wapeleke sehemu nyingine au wapeleke kwa mama yako, kama umenipenda mimi basi iwe hivyo. Na asilimia kubwa ya aina hii ya wanaume wengi wao wapo vijijini. Ni aina fulani ya wanaume ambao single mama wanaopitia maisha magumu kukumbana nao, hali ambayo hupelekea single mama wengi kuwatelekeza watoto wao kwa sababu ya kupata sehemu ya kujishikiza. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya wanaume ambao single mama wengi huwapata. Na pia single mama pia wanaopitia maisha magumu hupata wanaume ambao huzungumza kauli za kukera. Mfano, anaweza kawa anazungumza kwamba umalaya wako ndio ulifanya mumeo au wanaume wakakukimbia. Kwa hiyo ni kauli fulani ambazo ni zinakera, lakini ni aina ya wanaume ambao single mama wanaopitia maisha magumu huwapata. Kwa hiyo hizi hawa ndio aina ya wanaume ambao single mama wanaopitia maisha magumu hukumbana nao. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza jumlisha 255 713 7287 36. Unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au kuingia katika ndoa sahihi. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.